Bwana, kama kawaida mashabiki wa Young Africans bado siku ya Jumatatu tumezungumza na mimi na hii ni Super TV, tumesogea kuzungumza na mashabiki kusikia furaha yao ni ipi baada ya kumtandika jana Rivers United bao 2. Sheikh, salamu alaykum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema baba, Mungu ana noma kakaangu.
Eli. Ulikuwa unanikimbia lakini.
Ya, nilikuwa nakukimbia kwa sababu siku nyingi hatujaonana. Tunaonana katika engo zingine, leo tumekuja kuonana katika engo zingine. Kidogo ndio maana nilikuwa najificha kidogo.
Na nimekuona pazuri leo.
Bana, haya ndio maisha yangu halisi sasa mimi ya misi wa Suna, kwa sababu asili yangu mimi ni Uswahilini, maisha yangu ni Uswahilini na hii ndio asili yangu. Napokuwa kihomboi mimi najumuika na ndugu zangu kama hivi.
Vipi lakini jana kiwango cha Mwamnyeto kimekuridhisha?
Alitutumbuiza kwa kweli. Kijana alitutumbuiza. Mwake jana akafanya fujo nzito, nadhani yeye ndio alikamata balaa lile. Mpaka leo tuna enjoy na ndugu zangu hapa.
Ukiambiwa utafute man of the match wa mchezo, utamtaja nani?
Mwamnyeto bana alinitumbuiza sana binafsi yangu.
Kipi kinakufanya uamini kusema kwamba yeye ndio atakuwa man of the match wa mchezo wa jana?
Jana alinitumbuiza tu, wewe mwenyewe si uliona? Kwa hiyo wewe kuna vitu vingine tusiulize maswali. Yaani wewe mwenyewe uliona kwamba da mwamba jana ametutumbuiza wananchi.
Kwa masuala siku ya Maguire, Nabi tu ampe nafasi.
Lile jini unapomzungumzia Nabi ni jini kabisa lililoshindikana lile na litabiriki hata kidogo.
Nabi.
Ya, sasa unauliza maembe kibada mzee wangu. Nabi si jini lile wewe. Wewe Nabi wewe njoo unavyokuja atakupokea kama unavyokuja.
Kwa jana River aliingia kwenye mfumo.
Waliingia kwenye 18 za Nabi.
Lakini vipi sasa anarudi hapa Jumapili ama anakuja? Kipi ambacho hasa mnataka mumfanyie akiondoka aseme yeye kweli hapa kisasi kimelipwa?
Yule mwenyewe huko aliko yeye mwenyewe shughuli anaijua kwamba mwanangu huko akienda huko kwa hawa wazee wa nani wa Lupaso lazima achanike. Yaani lazima achanike na anajua kabisa kwa sababu hapa si haiwezekani yeye yule jamaa aje huku eti atufunge goli zaidi ya 3 na kuendelea, sisi hatutoke kwenye mchezo, haiwezekani. Kwa huku lazima achanike, atapasuka mapema kwa upe. Kwa sisi tuna asilimia karibia 95 ya kutoboa nusu finali. Kwa huo uhakika kabisa, wala sio wa kutafuta kwa tochi.
Mtani vipi unamwambia akafanikiwe?
Huko upande wa mtani turudi kwenye utaifa sasa. Kwa hiyo mimi namuombea Mungu inshallah Mwenyezi Mungu amjalie huko aliko.
Mbona kama unacheka hivi?
Na naona kama hivi pazito kidogo, lakini namuombea Mungu. Namuombea Mungu. Sasa si utaifa.
Ndio.
Namuombea Mungu, lakini sijui kama anaweza katoboa, lakini namuombea Mungu afanikiwe, si utaifa sasa kwanza, japo wana midomo sana hawa jamaa.
Afanikiwe.
Na mimi nilikuwa naomba tu Mungu kwamba kila mtu ashinde mechi zake.
Sasa mbona bado kama hujaelewa?
Yani mimi nilikuwa namuombea tu bana kila mtu ashinde mechi zake. Bana sisi acha tudili na la kwetu na wao wadili na la kwao. Lakini tukirudi kwenye kwa utaifa kidogo nafsi inanisuta kwamba da mwanangu acha tuombee Mungu na wenyewe tuwakilishe vizuri, lakini sina hakika kama Mungu atapokea dua hizo.
Yaani Mungu mbona kama atapokea hivi?
Mimi na uhakika wale wajomba wale uliona wale. Si uliona wale? Wake wale mliotupia mvua wale ujue. Mmepiga vimoshi vyenu wenyewe kapiga lile barugumu lao la moshi. Wewe mwenyewe uliona balaa. Sasa wewe ufiki kule kuna kutoboa kule.
Wameenda kushtaki huko.
Kule Yanga tu ndo anaweza kule wala.
Kaenda kushtaki kafu si.
Nasemaje? Kule kwao Yanga ndo anaweza hizo mitikasi za kuwatobolea kule kwao. Lakini hawa wajomba ndugu zangu hakika sina. Tuombee Mungu tu.
Pengine sasa una kama shabiki unawapa pongezi gani wachezaji kwa kazi kubwa jana ambayo wameifanya kuheshimisha taifa?
Sisi bana kama wanayanga Tanzania nzima, cha kwanza tunawapa pongezi kubwa sana ndugu zetu wachezaji, vijana wetu walivyokwenda kupambania taifa, na sisi inshallah tuko nyuma yao, tunazidi kuwaombea dua Mwenyezi Mungu huko aliko awafikishe kwetu salama kwa ajili ya kupambana na mchezo nao wa wiki inayokuja. Yeah.
Pengine sasa kwa kumaliza, nawaambia nini mashabiki wa Young Africans ambao siku ya mchezo inatakiwa wahudhurie Stadio za Benjamin William Mkapa kuujaza uwanja?
Ndugu zangu wana Yanga wa Tanzania nzima, kwa sisi ambao tutakaobahatika kwenda Dar es Salaam, twendeni kwa wingi kwa ajili ya kusapoti vijana, kwa sababu unajua kama unavyojua kwamba sisi mashabiki pia ni miongoni mwa wachezaji. Tuwajibike, tuende kwa wingi. Watu wa Mwanza, ndugu zangu wa Mwanza ambao tumeshachangia nauli, basi twendeni. Watu wa Kahama, nimeona hata kule pia wanapambana kwa ajili ya kwenda, watu waende wajaze uwanja.
Kumbe kuna program za mashabiki hapa kuchangia nauli. Matawi mangapi hapa?
Kuna matawi yetu sisi ya Mwanza hapa na tayari programu hizo zimeshaanza. Kwa nadhani hivi karibuni watu wanaanza kwenda na wasiwasi temu hii pia hata gari ambayo tumechukua inaweza kawa ni ndogo, kwa sababu miaka yote sisi tunakwenda na Costa, lakini temu hii naona kama mashabiki wamekuwa ni wengi na uchangaji umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo tunafanya michakato ya mabasi makubwa, nadhani Mungu anaweza akajalia tukapata basi kubwa tukaenda kwa wingi. Kwa kiwango kubwa ni Mungu tu, tuombee Mungu.
Kazi itakuwepo pale.
Shughuli ipo mzee wangu wewe. Unauliza mambo. Kwani Yanga wana jambo dogo?
Bao ngapi mmemwandalia Rivers?
Yule atapigwa 3 plane.
Tatu plane, kwa sababu ule kipindi cha kwanza lazima awake kwanza mkoja kumtoa wenge. Lazima wenge ne matoke wenge bila mangera cha pili cha tatu, tatu plane zitamtosha. Atarudi nyumbani kwako safi.
Mimi nikushukuru sana bwana.
Bana, inshallah na mimi nawashukuru nyinyi ndugu zetu kwa kuja kututembelea hapa Mkuyuni.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana, huyo ni Wasuna, umemsikia akizungumza. Tayari mashabiki wa Young Africans hapa jijini Mwanza wameanza maandalizi yao kuelekea katika uwanja wa Taifa siku ya Jumapili, na mashabiki ambao wamechangia pesa hapa ni wengi, pengine usafiri unaweza ukawa hautoshi, kwa hiyo wanafanya mikakati ama wanafanya mipango ya kuongeza idadi ya gari ama idadi ya mashabiki pia waongeze michango ili waweze kufika Stadio za Benjamin William Mkapa. Bwana, hii ni Super TV nazungumza na wewe shabiki wa Young Africans, lakini pia ni mimi Juma Maarufu, nyuma ya kamera ni ndugu yangu kabisa wa karibu. Super TV tunazungumza na wewe shabiki wa Young Africans. Bye bye.